Instituted.
Huyu ni rais wa Zambia Hakainde Hichilema akiahidi kukomesha tabia inayozikumba taasisi za serikali yake. Hichilema alichaguliwa mwaka 2021 wakati ambapo taasisi za fedha za kimataifa ziliripoti kwamba rushwa ilikita mizizi na kwa sehemu ya taasisi nchini humo. Charity Musamba ni mhadhiri katika chuo kikuu cha Zambia. Anasema alikumbana na hali iliyoelezewa ipasavyo na rais. Machi 10 alikuwa akisubiri uchunguzi wa damu katika kituo cha afya cha Lusaka pamoja na dada yake ambaye alikuwa akimhudumia, wakati mfanyakazi wa utabibu alidaiwa kujaribu kuomba hongo kutoka kwa dada yake, ingawa kwa hila.
Look at the queue of people waiting to be examined.
Angalia foleni ya watu wanaosubiri kuchunguzwa. Kuna mashine moja tu, na katika hali zingine hata husababisha shida inapotumiwa. Kwa hiyo ikiwa ungependa dada yako asaidiwe, naweza kuongeza jina lake haraka kwenye orodha, lakini kwa sharti kwamba wewe pia unisaidie.
Also help me.
Lakini hii siyo kesi ya kipekee. Tume ya kupambana na rushwa ya Zambia au ACC, taasisi ya serikali iliyoundwa mwaka 1980 kwa mamlaka ya kuratibu mapambano dhidi ya rushwa, inasema imepokea zaidi ya kesi 100 za rushwa katika sekta ya afya kwa mwaka uliopita pekee, ikiwa ni pamoja na matukio ya rushwa ili kupata huduma za afya na kupata dawa zilizoagizwa na daktari. Monica Chipanta Mwansa anahudumia kama naibu mkurugenzi mkuu wa ACC.
We have noticed corruption manifesting itself with regard to willful failure to follow procedures.
Tumeona rushwa inajidhihirisha kuhusiana na kushindwa kwa makusudi kufuatia taratibu, miongozo ya ununuzi ya Zambia na sheria kutofuatwa. Kumekuwa na kufutwa kwa sheria nyingi ili kuwezesha wasambazaji wasioidhinishwa kupata kandarasi, na baada ya hayo pia tumebaini uwezekano wa maafisa wanunuzi kutaka kuridhika na wauzaji bidhaa na pia matumizi mabaya ya mamlaka na wale wanaohusishwa moja kwa moja na mchakato wa ununuzi.
Kulingana na shirika la kimataifa la uangalizi lenye makao yake makuu mjini Berlin, Transparency International, rushwa katika nchi zinazoendelea huvuruga huduma muhimu kama vile chanjo ya watoto, husababisha muda mrefu wa kusubiri kwa wagonjwa, hupunguza kuridhika kwa wagonjwa na kuweka mipaka ya upatikanaji. Mwaka 2022 tume ya kupambana na rushwa ya Zambia ilimkamata waziri wa zamani wa afya Chitalu Chilufya na wengine wanne kutokana na kashfa ya rushwa ya dola milioni 18 iliyohusisha ununuzi wa vifaa vya afya, lakini bado hakuna aliyekutwa na hatia. Mwaka huo ripoti ya Transparency International ilifichua kuwa Mzambia mmoja kati ya watano ametoa hongo ili kuharakisha upatikanaji wa huduma za umma. ACC inawataka wananchi kufahamu hatari ya rushwa na inawahimiza kuripoti matukio yoyote kwa mamlaka.
We've had the national policy on anti-corruption reviewed.
Tumepitia sera ya taifa ya kupambana na rushwa ili kuzinduliwa na rais ndani ya siku chache. Hii ni sera ya taifa nzima, na kwa kweli wananchi walialikwa kupitia sera hii kwa sababu tunahitaji mchango kutoka kwa kila mtu.
Sera mpya ya kupambana na rushwa na ufisadi inalenga kukuza utamaduni wa maadili ambayo husaidia kuzuia, kugundua, kuchunguza na pia kupunguza hatari za rushwa. Sera mpya pia inafanya kwa kinyume cha sheria kwa mtu yeyote kulipa fedha au kitu chochote cha thamani ili kupata biashara. Sunday Shomari, Sauti America, Washington DC.